Khadija, mimi nakupenda na sitochoka kukuambia nakupenda, sababu ndo jukumu langu ile kukuelezea hisia zangu.
Kwani mimi nimekwambia nakuchukia?
Sijamaanisha hivyo unavyofikiria wewe. Nachomaanisha ni upendo wa dhati juu yako. Nakupenda.
Labda atakwambia. Mimi na mpenzi wangu pia nampenda sana. Na sijui hata tutaachana leo wala kesho. Sitarajii hicho kitu kitokee. Alafu mara ngapi nakwambia mimi kuwa sikuhitaji.
Naomba unisikilize Khadija. Mapenzi sawa, una mtu wako unampenda, lakini sidhani kama anakupenda kama anavyokupenda mimi.
Sihitaji nijue ananipenda au hanipendi. Ninachojali mimi ninavyompenda tu.
Khadija, mimi niko serious na wewe. Naposema nakupenda namaanisha nahitaji uwe mke wangu Khadija. Sipo tayari kuona huyu mtu anakuchezea.
Sihitaji kuwa na wewe.
Hujui maumivu unayopitia juu yangu. Ndio maana nasema hivyo. Laiti kama ungepata hata theluthi ya maumivu, usingesubutu kuniambia hivyo. Nakupenda Khadija. Au kosa langu mimi kukupenda?
Tafuta tu mwingine, mimi sikufai. Maana mimi na yangu nayempenda, naye na hakika ananipenda.
Labda kitu kimoja nikwambia Khadija. Kiukweli mimi nakupenda na nitaendelea kukupenda. Sitochoka kukupenda na sitochoka kueleza hisia zangu juu yako. Khadija, mimi nakupenda.
Naomba tu uwe tu mwelewa. Au pia nisicheze muda wako. Kuwa mimi na mpenzi wangu nampenda. Mbona wanawake wapo wengi tu.
Okay, sitosita kuelezea hisia zangu juu yako. Muda wote nitakapopata wasaa, nitakwambia na eneo nakupenda na sitochoka kukupenda.
Wakusoma? Na kuona umetoka kujisomea. Vipi lakini? Huku ni mwenyeji kidogo?
Mwenyeji ongea shida yako na haraka.
Ah, samahani ni kwa kidogo nataka tuongee kidogo maana si unajua mazingira ya Mungu kidogo kakujazia. Vipi unasoma?
Nasoma. Si unaona nimevaa uniform hapa?
Ah, sorry basi kidogo, yani kiufupi mimi nilikuwa nimetokea kukuelewa, kwa hiyo nilikuwa naomba unipatie nafasi kidogo ili mambo yasiwe mengi, si unajua hapa mtaani kwetu.
Hivi we kaka, wewe umenisimamisha unajua nataka uongee nini? Kwanza uogopi? Unaona mtu mwanafunzi unanisimamisha. Miaka 30 jela.
Ah.
Usiniharibie masomo yangu. Mama Samia yule sio shangazi yako wala bibi yako yule.
Ah, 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 ah,
Sawa eh? Tuheshimiane.
unajua jela tumeambiwa wanaume, yani nisipoenda mimi aende nani kule majengo? Na unajua sisi Samia ni binadamu tu yule, anashika madaraka ataondoka. Umeona wewe? Sasa nilikuwa nataka kidogo nijue jina lako, alafu nijue na kidogo namba yako ya simu, maana alafu kuna kazawadi kapo, ngoja nilikuwa nikaangalie. Ewa, aka hapa ka Big Boss, najua kusoma nyewe kidogo ile hii hapa basi chukua mtu wa kike.
Mimi
Unaitwa nani? Eh?
naitwa Nana.
Ah, we, Nana huyo. Una jina zuri yani na yani kajina kamekaa kama Beyonce fulani hivi. Unaweza ukanipatia namba ya simu kidogo, maana najua nyie watoto wa mjini nyie.
Naandika hapa.
Ah, twende.
07
07 72
72 1
21 13.
3.
Wewe umeona? Asante sana. Sema nini? Mi baadaye nitakucheki kidogo sawa?
Haya, poa.
Ah, poa poa, haina shida. Usiku mwema.
Mchana sasa hivi.
Ah, nishajichanganya. Si unajua wewe umeumbwa kama hujaumbika, yaani Mungu akupendelea wewe tu, wengine hajaona. Umeona wewe?
Ewa. Allah. Haya bwana. Mungu akujazia ni nyama.
Ehe. Hapo hapo. Hey. Mungu kasikia kilio changu, nilikuwa nakutafuta. Wewe si unajifanya mwanamke ni mzuri hapa mtaani, si ndio?
Nadhani hilo wewe hata wewe unalijua kwamba mimi ni mzuri.
Labda unajiona nani hapa katika mtaa huu? Labda unavyojiona ni nani unajiona?
Beyonce.
Beyonce. Eh? Naomba uniambie kitu kimoja, wewe Zumba ni nani wako?
Wewe unaniuliza hivyo wewe kama nani?
What?
Watinti.
Mimi sio chizi niseme nitoke huko, inamaanisha sijaona wanawake wote mpaka nije kufuata wewe. Eh?
Unaweza ukaachizi.
Mimi unaweza ukaniambia mimi nikawa chizi? Eh? Hivi kwanza unajiamini nini kwanza la kwanza unajua mimi ni nani mpaka unajiamini hivyo?
Na sitaki kujua maana unisaidii chochote.
Naomba niambie, nilichokuja hapa sijakusimamishia ujue mimi ni nani wala nani. Naomba niambie Zumba nani wako?
Mpenzi wangu.
What? Anyway, nakupa onyo. Nakupa onyo. Kaa mbali na yule mwanaume, la sivyo nitakuja kukuharibu utoamini maishani mwako.
Hey, nicheke. Sikiza nikwambie wewe chokola. Kwanza siku nyingine ukiniona usinisimamishe kipumbavu pumbavu. Kumbuka wewe Zumba huyo, mimi alinitongoza, alinifuata, wewe ulimfuata.
Sijataka kujua kakufuta au umemfuata, ila nakupa onyo, kaa mbali naye. Nikija siku kuwaona au unajileta leta pale dukani.
Kwanza jiangalie kuanzia juu mpaka chini. Alafu niangalie na mimi dada upo au nifike kwa chochote. Kwa hiyo ni haki yangu sawa? Alafu nikwambie kama unaona rahisi kuwa na shape, nenda kachongesha huko Mloganzila sawa? Ndio maana mimi hata nikienda pale dukani napewa, siombi, wewe unaomba sawa? Alafu kingine jishikilie, dili na bwana wako, dili na mimi sawa? Chokolaa dada, shepu nayo.
Sikia nikwambie, unacheza na hisia zangu, si ndio? Unacheza na hisia zangu, nauliza eh? Labda nikupe nini uelewe kuwa mimi nakupenda Zumba? Nikupe nini eh? Nikupe nini ujue kama nakupenda? Hebu naomba nisikie, nimekuja hapa na kitu hiki. Naomba uniambie nani ni wako.
Sikia nikwambia Khadija. Ipo hivi.
Yaani naomba tu niambie kitu tu kilichonyooka. La sivyo yani sasa hivi hapa tunatibuana.
Nisikize basi Khadija. Nisikilize basi. Nisikize basi. Ipo hivi.
Naomba niambie nani ni wako.
Ipo hivi. Hapa ni mazingira ofisini, umeona? Kwa hiyo wewe tangulia geto, alafu mimi nakuja kwa kila kitu nitakuelekeza.
Wewe kani?
Alafu ukija geto kule kuna zawadi yako.
Muda wote wewe hujajua. Eh, hujajua hapo unafanya upuuzi wote huo. Eh? Kipindi umemfuata hujaona watu.
Nisikize basi, huyo Nana mwenyewe mimi nataka nikakuelezee geto kila kitu, alafu mimi kuna zawadi yako nimekuandalia. Na nisema ukija tu nikufanyie surprise. Umeona wewe? Sema huwa nienda saa hizi. Hapo vidusko sina, si unajua ndo nipo na force. Kwa hapa mimi namwachia mtu afu nakuja kule chapo. Sawa?
Lakini naomba niambie nani ni wako.
Mimi nitakwambia uko huko, usijali jamani, mimi nipo kwa ajili yako Khadija.
Una hakika unaniambia unanigia zawadi?
Nitakupatia unajua?
Na ukinidanganya?
Ah, hamna, siwezi.
Una hakika nikienda nyumbani kuna zawadi yangu?
Zawadi yako ipo kama kawaida, si unajua?
Kweli? Lakini utaniambia ukweli nani ni wako?
Mimi nitakwambia kila kitu. Sasa jamani, mimi nisipokupenda nitampenda nani katika hii dunia?
Aya, naomba uniambie. Zawadi gani umeniandalia mimi?
Zawadi gani? Nje, nje.
Kweli?
Tangulia geti.
Ukinidanganya, mimi nawahi nyumbani.
Haina shida. Ah, poa poa. Nenda.
Bye.
Poa poa.
Usichelewe basi.
Ah, poa poa.
Mzima. Zumba yupo?
Katoka.
Kaenda?
Sema nenda nyumbani.
Ametoka muda sana?
Hamna, katoka sasa hivi.
Okay, sawa, asante.
Ah.
Leo mbona ulikuwa umekuja na hasira sana?
Yeah, baby unajua nini?
Mm.
Muona zile hasira nilizokuja nazo.
Mm.
Na natoka shuleni, napita, nikakutana naye.
Mm.
Nikaona mtu simulia ananinyari.
Mm.
Alafu mimi tu nichukulia kawaida, kaniita.
Mm.
Tukakaa. Kaanza mama kunitukana. Tukana, tukana na wewe. Ndio bwana kanipenda mimi, hajakupenda wewe, si mambo kibao, mwanamke umekonda, una shape.
Kuwa amekutukana.
Kaniambia tena mimi ndio nakufuata wewe.
Mm.
Nikamwambia inawezekanaje, nikawa tunaongea, inawezekanaje?
Hivi
Tena kanipiga, yani kanipiga na si kabisa hivi baby.
baby, baby nikwambie kitu. Ningekuwepo mimi ningemuumiza sana. Yaani si nisemeje yani. Kwanza naanzaje kukupiga wewe? Eh?
Tena kaniambia kwa wewe unampa hela.
Ulivyokuwa mzuri hivi. We nampa hela, nampa hela tu wapi? Wewe mwenyewe unajua hali ya kunegenge pale, hali yenyewe ya kudunduiza dunduiza. Hiyo hela mimi natoa wapi?
Huo ni bwanako, mtaji wenyewe suni ya nini ananipa mimi, analeta hivi na hivi baby.
Mm. Sasa nikwambie kitu sawa?
Sijapenda.
Nikwambie kitu kimoja, sawa? Yule mwanamke mimi nitamtafuta. Sawa? Nitamwelekeza aache mazoea na wewe. Mimi nakupenda wewe. Simpendi mwanamke yote zaidi yako.
Hey, baby.
Umeona? Eh.
Nimefurahi kusikia hilo.
Mm.
Tena bibi ukimuona mpige.
Mm. Nitampiga kama mpira wa kona.
Oh, hey, nikimuona
Mm.
nimefurahi sana. Mimi fikia baani alivyoniambia hivyo ni kweli.
Hamna maneno ya watu tu. Sometimes mtu anaamua kukanyagia tu, anaona furaha lako penzi.
Alafu baby, unajua nini?
Mm.
Baby unajua muda huu? Alafu saa ngapi hivi sasa hivi?
Wanaondoka.
Unajua baby, si nimerudi shuleni nimefika hapa.
Da, Khadija. Basi nipige hata bao la pili. Sijaridhika kwa kweli.
Baby, narudi. Sasa mimi si nimekwambia mwenyewe narudi.
Khadija, huko ajazi.
Kwanza niambie umefurahia au hujafurahia?
Da, nimefurahishwa leo yani. Yaani inakuwa kama sio mwanafunzi yani.
Kweli.
Mm.
Inaonekana mpaka nikimaliza fundi.
Nikwambie kitu, umepitia VETA.
Ehe. Kweli.
Yaani kuna staili fulani.
Wanasemaga hivi kungu wako fundi.
Mm. Mm. Mm, ah, love you.
Asante baby.
Basi poa, nenda. Nenda.
Kwa baby, uliniambia kwanza unataka zawadi gani?
Yoyote ile mimi nitashukuru.
Inabidi wewe leo baadaye nitavorudi unaniletea zawadi na mimi nakupa zawadi.
Mm. Mm. Poa poa.
Haya baby.
Boga. Bora hata nilivyokuona.
Wewe, nimekwambia mara ngapi usiniite boga?
Ah, basi samahani. Khadija Boga.
Nakusikiza sana.
Mambo vipi? Hivi kwa nini kila siku unanizungusha? Kila siku nakwambia nakupenda, nakupenda. Naonea huruma mwenzako.
Nimekwambia mara ngapi sikutaki? Eh? Labda nifanye nini ujue mimi sikutaki, sikuhitaji. Eh?
Sikiza Khadija, na unavyosema hivyo unakosea. Mimi kiukweli nakupenda. Ndio maana nashindwa kujizuia kwa yale maswala.
Hivi umewapenda wangapi? Eh? Mpaka sasa hivi. Eh? Kwa mimi niking'ang'aniza huwezi ukaniacha, si ndio?
Kiukweli mimi nakupenda, ndio maana nashindwa
Ishia hapo hapo. Sikupendi. Sikuhitaji. Sina hisia na wewe. Eh?
Khadija, mimi nakupenda na vyote nafanya kwa sababu yako. Eti ingekuwa sikupendi, singekuwa nakusumbua.
Labda nikwambie nini uweze kuelewa, sikutaki.
Nadhani mwanaume nayempenda unamjua. Shida nini tena unachoning'ang'ania mimi?
Naomba unisikilize kitu kimoja. Huyo anasababisha unanikataa mimi, hana mapenzi ya dhati kwako. Nataka nikuthibitishie kwamba huyo hakupendi. Naomba usikilize. Wewe sikiliza.
Umeona yule Khadija yule anapenda mimi simpendi. Alafu mimi mtu wa kupiga na kubwa na mademu kinda kinda mjomba.
Kweli mtu anayekupenda anaweza akazungumza maneno kama haya Khadija? Mimi sitaki nikupoteze na malengo na wewe.
Una akili wewe? Eh?
Khadija.
Umetimia kweli mwanaume, umetimia wewe? Ha. Upuzi ndio unakuja kuniletea. Kwa hiyo mwanaume kabisa umenisimamisha, unasema wewe mwanaume umekamilika, afu kila muda ukiniona unanitaka kwa staili hiyo. Eh? Upuzi uliokaa uliongea na mwanaume mwenzio. Mwanaume mwenzio mmeongea huko, umekuja umemrekodi, umekuja kunionyesha mimi. Unahitaji kiki au kitu gani? Eh?
Yaani mimi nakuhangaikia wewe, mbona unanifanyia hivyo? Au kosa langu mimi kukupenda Khadija?
Nimekwambia mara ngapi tena usiniambie neno nakupenda. Unanisikia eh? Alafu subiri nimpigie mimi. Uone upuzi unaoongea naye na mimi atavonijibu vitu vili tofauti. Subiri nimpigie. Simu yangu. Simu yangu. Nimeacha kule kwa mpenzi wangu. Nisubiri narudi.
Khadija. Khadija. Ah. Huyu mwanamke mimi nifanye. Ah, kile anachokifanya nielewe.
Aha, nilijua tu utarudi. Umesahau simu yako. Sasa unagonga nini? Pita.
Vipi kipenzi, mbona unashtuka?
Na, nilijua tu ni wewe.
Mpenzi wangu, mbona ndani papo hivi vipi?
Amna, nilikuwa nimetoka kulala. Sema sasa nikasema ngoja nikaoge afu nitatandika tena.
Kweli
Na usiwe na wasiwasi basi. Jisikie upo nyumbani.
utani mpenzi wangu, basi niaminishe kama ulikuwa una mtu
Na yani kwa ulivyokuwa mzuri hivi afu nichepuke kweli? Si nitakuwa na mapungufu jamani.
au ulikuwa na yule mwanafunzi wako asiokuwa na akili.
Jamani mimi wa kutoka na watu kama wale. Eti wewe.
Alafu mume wangu njaa inaniuma.
Jamani. Wataka ule kwanza ule ndo ule.
Nataka nile kwanza.
Na nikwambie kitu. Wewe ndo mwanamke wa kwanza kuniaminisha kwamba kuna mapenzi ya ukweli katika hii dunia.
Kweli
Wewe ndo mwanamke wa kwanza kunichuna.
kweli.
Na sijaichunika mwanzo. Una kifua kizuri sana.
Asante.
Yaani najisikia faraja sana kuwa na wewe.
Kweli.
Tuhamie kitandani sasa.
Nimependa jamani baby. We vipi unakuja bila hodi? Shida nini? Baby, vipi unaingia bila hodi kwenye vyumba vya watu? Alafu baby, si uliniambia upo naye? Vipi? Kwa maana hiyo ulinidanganya mimi? Naomba unijibu Zumba. Zumba, alafu ushanipa ujauzito.
What?
Baby. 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 Baby.
Nenda basi. Khadija. Khadija. Nisikize basi Khadija. Nisikize basi.
Nisikize basi. Ni shetani tu alikuwa amenipitia. Ilikuwa sio akili yangu.
Unanilipa kwa haya, si ndio? Unanilipa kwa haya?
Usilie basi.
Kipi kikubwa nilichokosea?
Hadija, naomba ufute machozi yako, nakuomba basi nisamehe. Ni shetani alikuwa amenipitia, sio mimi.
Labda nimefanya nini?
Hadija, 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 nisikize basi, nisikize basi.
Nimekukosea nini? Mimi nimekukosea nini? Nimefanya kipi kikubwa kwako mpaka unifanye unitendee ujinga huu? Kumbe ni kweli, si ndio? Kumbe ni kweli?
Hadija, nisikize, nisikize, nisikize nikwambie.
No.
Ni shetani alikuwa amenipitia, sio mimi.
Hivyo nimefanya nini mpaka nikuelewe?
Nilikuwa nimewekewa dawa kwenye kinywaji. Naomba nisamehe Hadija. Hadija.
Baby, shida nini? Mbona kama upo sawa?
De,
Naam baby.
unajua kuna vitu vingine sipendi sana kushirikisha kwa sababu naamini wanaume ndo tumeumbiwa mateso. Hapa kati nimeyumba sana kibiashara, yaani genge langu kiukweli halivutii, vitu vingi vimeuzika alafu nimeshindwa kuvirudishia. Yaani kuna namna fulani, kuna wengine wanakuja ananunua, anakupa, arudishi, alafu inaenda mtu namdai mpaka unakata tamaa. Yaani hapa nilikuwa na shida na 50,000 tu. Nikipata hiyo 50,000 nataka nikazibue lile genge. Genge halihitaji mtaji mkubwa, wewe mwenyewe unajua.
Baby, kwani natarajia nikikupa hicho kiasi cha pesa unachotaka, kwa hiyo inamaanisha utapata furaha yako?
Yaani yeah.
Sawa baby. Unajua siku mbili sijaenda shule. Siku mbili hizi tatu nilikuwa nasukasuka watu ili nipate hela mtihani. Kwa sababu wewe una shida, acha nikupe wewe. Then tutajua tunafanyaje. Yeah, baby.
Hadija,
Yeah, baby.
wewe ndo mwanamke pekee unayejua thamani yangu katika maisha yangu. Natamani hata niangushe chozi.
Usijali baby. Yote kwa sababu nakupenda. Usiwaze.
Asante sana Hadija. Mungu akapate kukuzidishia hichi.
Usilie baby.
Hadi machozi yananitoka, sio nisemeje.
Baby, usilie, shida nini? Acha kulia baby.
Yaani na marafiki na ndugu,
Usiwaze. Mimi si mpenzi wako.
lakini wewe ni zaidi ya ndugu, sio mpenzi tu.
Sasa shida.
Na kweli nitakupenda sana Hadija,
Nitafurahi kusikia.
sitakusaliti,
Sawa baby.
nitakujali na kukulinda. Di,
Naam.
wewe ndo mwanamke pekee unayetambua thamani yangu,
Najua baby.
na kuahidi sitaweza kuruhusu tone la chozi lako au uso wako ukihuzunika juu yangu. Na kuahidi nitakupenda Nitakuthamini, nitakulinda na kukutunza siku zote za uhai wangu.
Asante baby kwa kusikia hii.
We Di. Di. We Di. Mbona unalia? Shida nini? Hem, nyanyuka bana tuondoke. Twende. Twende. Nataka uniambie sasa kilichokusibu. Niambie, maana mimi ndo dada yako. Usiponiambia mimi utamwambia nani?
Hamna dada zaidi cha kukwambia. Mapenzi hapa tu dada ndio yanayonisumbua.
Anayekutesa wewe nani mdogo wangu?
Dada unamjua?
Namjua. Zumbe huyo? Ndio anakufanya wewe unalia.
Dada hakuna mwingine.
Kwa mwanaume gani huyo? Huyo Zumba si kitu gani, si Zumbe? Ulomng'ang'ania wewe asiojulikana mbele wala nyuma, anaenda kama anarudi, hata kuvaa hajui. Hivi kwanza umuone jinsi alivyo? Di. Umenichosha kwa kweli.
Dada tatizo mapenzi.
Mjinga huyu. Kajua unalia kitu cha maana, mbona unalilia ujinga utopolo? Hebu toka mimi nikanunue vitu vya kupika mimi. Mchanganye.
Sema nakusikia.
Khadija mpenzi wangu,
Kwanza mimi sio mpenzi wako.
naomba unisamehe. Ilikuwa ni shetani tu kanipitia, na isitoshe yule mwanamke alikuja peke yake nyumbani bila kumuita, na alikuwa anataka kunibaka. Afadhali ulivyotokea wewe.
Kumbe ni chizi eh?
Mimi chizi kweli.
Kuanzia sasa hivi futa namba zangu na mimi nifute namba zako.
Khadija, kosa langu ni lipi? Naomba nisamehe basi. Mimi ni binadamu pia, nakosea, sijakamilika.
Upuuzi wako wote nimeusikia. Karekodi kila kitu nimekisikia, kila kitu ulichoongea katika simu. Inamaanisha mimi unipende, unafuata pesa kwangu, si ndio?
Hi? Umesikiza mpaka mwisho?
Kumbe chizi wewe.
Amna, wale ndo tabia zao, wanapenda tu kunizushia mambo mtaani. Imai tu aniharibie.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe ndugu yangu, samahani lakini. Bila shaka wewe ndo Zumba. Samahani da. Mimi najua unifahamu ila mimi nakufahamu fika Zumba. Sio siri, naongea kama mwanaume mwenzako. Naomba uniachie yule demu.
Yaani gani?
Khadija.
Sikia nikwambie, ipo hivi. Cha kwanza naona kama umekuja kunidharau katika ofisi yangu. Sawa? Alafu cha pili, mimi sio mtu wa mademu. Umeona yule Khadija yule anapenda mimi, mimi simpendi. Alafu mimi mtu wa kupiga na kubwa na mademu kinda kinda mjomba. Si umenielewa?
Ndio maana nikatanguliza msamaha kama mwanaume mwenzako. Najua Khadija una malengo naye, mimi nina malengo naye, nampenda. Naomba uniachie Zumba. Nakuomba kama mwanaume mwenzangu.
Sikia dogo janja. Shika hii inayokuambia. Siku hizi watu wapo bize kutafuta pesa. Wapo watu bize kutafuta ajira, watu watafuti madeni. Alafu mbona unakaa na mshamba sana wewe?
Ndio maana mimi nikakwambia naomba unisamehe ndugu yangu. Naomba tu niachie yule binti.
Ila naomba nikwambie, sikutaki. Fanya maisha yako, ukiniona nione kama mbogo.
Hadija, sawa, nimekubali. Najua umeniacha. Ila chukua basi zawadi. Nakupenda Hadija.
Nakupenda pia.
Wewe mwanangu nilikuwa nakuona ni kundi wanaume kumbe bwabwa.
Sasa mbona unaniambia hivyo Zumba?
Siku ile umekuja ofisini pale una flow naomba msamaha, sina kumbe ulikuwa unanichola afu na rekodi nenda kumuonesha yule dem mimi nionekane malaya au sio?
Yaani mimi sikupanga iwe vile yani.
Sasa sikia nikwambia, yani kama mbwai mbwai tu, mimi nimekaa jela, nimekaa Mirembe. Hamna mtu yote asiyejua kama mimi chizi. Mwe nimepagaa vile vile kinda kinda poda poda muda wote na kusaka. Yaani kiambia wana wewe na usikucheleweshe umeshakutaanisha. Sasa ushatangaza vita. Na nilikuwa na mpango kwa cheo mwanamke lakini umelikoroga na utalinywa mwenyewe.
Basi ndugu yangu mimi naomba unisamehe mimi. Nisamehe mimi ndugu yangu.
Unaenda wapi? Nani kakuruhusu wewe?
Ndio maana naomba nisamehe.
Hii vita haishi. Yaani sio kama vita haishi. Ndio kwanza kumekucha, fimbi napigwa tunaingia vitani. Wewe kwenda kumnani unajaa tu. Mimi popote pale nakuwa wewe mchumba na kutafuna popote pale. Hiyo mwanamke wangu mimi.
Sawa.
Afu wewe mchumba.
Sawa ndugu yangu. Da, mwanangu ule mchongo umeenda ndivyo sivyo. Nimefanya kama ulivyoniambia, lakini cha ajabu yule demu kenda kamwambia yote yule jamaa. Na jamani nimekutana naye kanitingisha ile hatari.
Sasa wewe unaogopa nini ndugu yangu? Unaogopa nini hapo? Sikia nikwambie, yule ni mshamba tu kama washamba wengine. Hicho kitu kisikutie pressure ukakosa amani. Alafu yule ni mchumba tu yule. Anakupigaje mwanangu, unatetemeka, unakuwa unaogopa, unakuwa na wasiwasi kama hiyo.
Ah, yule jamaa anachoogopa kanambia kakaa jela, kaenda Mirembe, yani nikikutana naye ama zake ama zangu.
Chanazi, usiogope. Hayo maneno hata kwenye kanga yapo. Alafu sikia nikwambie, na kuhakikishia nitakuwa na wewe bega kwa bega. Paka kuhakikisha yule mshamba yule tu tunamudu yule. Ana nini yule?
Da. Mimi ndio maana nakupenda sana rafiki yangu. Yaani na safari hii akinifuata, lazima nikufuate tukamuonyeshe.
We njoo, unaogopa nini? Usiogope. We njoo, yule mchumba tu yule atafanya nini? Huku mtaani kote huku ananijua mimi. Nani asiyenijua? Yule mwanangu yule mchumba tu akufanya chochote. We fanya unachokitaka kwa yule mwanamke. Sijui umeelewa? Cha kukushauri sasa. Unajua hawa watoto wa kike hawa wanadanganyika kwa vitu vidogo vidogo tu. Cha kufanya sasa hivi nimeshakupa mbinu ya kwanza, umeenda kule imekutia wasiwasi, unaogopa, lakini sasa hivi we dili na mtoto wa kike. We achana kudili na ule mshamba, dili na mtoto wa kike. Ingia sokoni, nunua vizagazaga, vizawadi zawadi, mpelekee mtoto wa kike nyumbani pale. Oya, dakika mbili nyingi utashangaa tu yule pale anamsahau anakufuata wewe.
Da, yani ni bonge la idea umenipa. Hakika nikifanya hivyo yule mwanamke achomoke. Na wanawake si wanapenda vizadi vizadi. Mimi nitafanya vizadi vidogo vidogo na vitafuta nampa. Lazima yule nimpate. Na mwanangu mimi nikimpata, yule nafunga naye ndoa kabisa yani.
Oya, ukifanya hivyo yaani utakuja unishukuru kabisa, imeisha hiyo. Kwa sababu mbinu hiyo wamekuwa wametumia watu wengi na wamefanikiwa. Sasa unakuja unatetemeka tetemeka tetemeka.
We Zumba. Ah, nina shida na wewe. Nina shida na wewe. Hivi Zumba, nyumba yangu mimi unaichukuliaje? Unaichukulia dangulo? Unaichukulia kama gesti? Unaichukuliaje labda kwa mfano? Eh? Maana nakuona sasa umejitawala mtoto wa kiume. Nyumba yangu mimi sio gesti. Sawa? Una kazi ya kubadilisha wanawake asubuhi, mchana, jioni. Maana yake ni nini?
Bi mkubwa, naomba unisamehe. Si unajua mimi ni mwanao, alafu na mapungufu, nisamehe basi.
Eti naomba nisamee, nina mapungufu. Mbona haya mapungufu yako si kukuona ukivua nguo barabarani ukatembea uchi? Eh? Kwa hiyo haya mapungufu yako wewe yapo kwa wanawake tu basi. Ndio mapungufu yako yalipo, si ndivyo? Sasa nisikilize. Nimeamua kuchukua maamuzi magumu kwa sababu nimechoka na tabia zako za kuniingizia wanafunzi huku ndani. Sawa? Nimechoshwa na hizo tabia zako. Nimeamua kuchukua maamuzi magumu. Kuanzia sasa hivi nakupa notice. Uame katika nyumba yangu.
Bi mkubwa, umeongea pointi, maana umeupiga mwingi sana, ila ni kwa mpangaji, sio mimi. Maana angekuwa amekaa miezi 3 bure, ila kwa upande wangu mimi hapa ni nyumbani. Wazee wangu waliniambia nikae hapa. Na mpaka nitakapojenga ndo nitahama.
Hivi wewe zinakutosha kweli? Eh? Una akili timamu nakuuliza kwenye akili yako? Kwenye kichwa chako una akili timamu? Ha? Habari za wazee yako unaletea hapa za nini mimi? Zinanihusu nini? Ah, wazee wako wamechangia chochote katika hii nyumba? Wamechangia tofali katika hii nyumba? Eh? Sasa nisikilize. Nimekwambia hapa nyumbani kwangu sikutaki. Tena nakupa wiki hizi mbili, wewe ushaama. Si umenielewa? Sikutaki kwenye nyumba yangu. Baada ya wiki mbili na kupunguzia imekuwa moja. Kwa sababu ya ushenzi wako. Eti unaniletea habari za wazee hapa. Mimi wazee wako wananihusu nini?
Bi mkubwa jamani, utaniwe. Nilikuwa nakutania bi mkubwa na da. Alafu nikwambie kitu, nilikuwa nimekuletea kazawadi ya hapa. Wewe wewe
Jamani. Yaani si umejuaje kama mimi ni mgonjwa wa hivi vitu? Sasa sikiliza, nimebadilisha maamuzi. Si nilikupa wiki moja? Wiki tatu. Yaani wiki tatu, tafuta nyumba taratibu. Uame taratibu, yani sitaki kukuforce, si umeelewa? Yaani umenifurahisha sana. Yaani hivi vitu mimi ndio ugonjwa wangu mimi jamani.
Umeona eh? Sasa bi mkubwa, mimi ngoja nitangulie kazini na ushinde salama.
Haya. Haya.
Nashukuru.
Adija, vipi?
Bye.
Uko poa kabisa?
Niko fresh.
Imekuwa kama bahati kukutana na wewe.
Kwanza mimi cha msingi tu nishukuru Mungu, sijatarajia.
Unajua kuna kitu ambacho kimefanya nifurahie kukutana na wewe. Ninatamani nikufikishie yale ambayo inapasa kwa rafiki yangu.
Yapi tena hayo?
Unamjua yule rafiki yangu? Namzungumzia Chanazi.
Kafanyaje tena?
Sasa yule juzi kaja nyumbani pale. Kaja mimi simuelewelewi. Kaja ananiambia, "Oh, mimi bwana, mimi nataka ninywe sumu nijiue." Nikamwambia sababu gani? Adija anipendi, anampenda Zumba. Nimejaribu kuongea naye lakini ameshindwa kunielewa. Nikamwambia inawezekanaje? Basi mimi nitamtafuta nifanyaje? Niongee naye. Mimi naomba bwana uwe shemeji yangu. Chanazi anakupenda sana. Maisha yake yapo kwako.
Achana lile lizumba lile shamba shamba lile litakupeleka wapi?
Hapo hapo umepokwa na pataka hapo ndo patamu hapo. Ya kwako yanakushinda. Una kazi ya kukunisimamisha hapa eti oh, sijui Zumba, sijui huyo huyo ni mwana chizi mbwa ndo tunayemgombania na huyo demu wako. Upo?
Demu wangu.
Ya kwako tu yanakushinda huko. Una kazi hapa kupita barabarani kusimamisha watu, anapita kuambia maombeombea yako tena ukome. Kwanza yote tisa. Mwambie nataka nikupe taarifa. Mwambie huyo demu wako peleke ile mimba alipopata akatafute baba. Ile mimba kama ina baba akaitafute.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Nana ana mimba?
Tena ana mimba, anadai mimba ya mwanaume wangu, afu eti unasema ni jini, si mchafu, si nini? Ha? Kumbe wewe unafuatilia kwetu, ya kwako anakushinda. Unafiki huo, mwanaume mzima mbea.
Mama. Safi.
Niambie.
Safi. Kumbe umerudi mama.
Mbona nipo muda mrefu tu hapa?
Da. Inabidi tuzungumze kidogo.
Mamkubwa umerudi, naomba pipi.
Ah, yaani umefikia kwenye pipi salamu ah. Moja niamkia. Ah, chukua.
Sawa mkubwa.
Marahaba mwanangu.
Tuongee kwanza. Mama, juzi Zumba kaingiza wanafunzi wawili kawagonganisha. Hivi mama, kweli mtu na umri wake kama ule anafanya vitu vile? Na tena tunaishi na watoto wadogo humu ndani na wanafunzi walikuwa wanagombana.
Hapa ndani kwangu wanapigana wanafunzi, kagombanisha kwa maana hiyo kagonganisha, si ndivyo? Yaani Zumba leo lazima aondoke ndani kwangu. Yaani lazima leo aondoke. Simtaki kabisa kwenye nyumba yangu na tabia zake chafu. Unajua leo nimetoka kuongea naye hapa. Kaomba msamaha, kaomba msamaha, sasa hivi tena amenirudia. Na ningejua hivyo, wallahi ningemhamisha leo leo. Na leo lazima nimhamishe.
Mamkubwa, Anko Zumba ni mtu mzuri, usimwamini huyu.
We mtoto. Hiyo pipi ndio imekupa maneno yote hiyo. Aondoka babu. Nenda nenda nenda. We mtoto.
Mamkubwa, zingatia hilo.
Nizingatie tena. Hebu nenda babu. Siniuzi mimi hapa. We mtoto. Mtoto vipi huyu?
Ndo watoto wetu sasa hivi hapa wamekaa kiuchonganishi.
Yaani Zumba kaniuzi. Kanitibua. Yaani anagonganisha watu nyumbani kwangu anataka kuuana, si ndivyo? Yaani huyu leo lazima nimhamishe, haki ya Mungu leo.
Fanya hivyo kweli mama.
Vipi ndugu yangu?
Fresh inakuwaje mwanangu?
Mbona unaona kama huko sawa?
Mimi nipo sawa, kwa nini rafiki yangu?
Hamna, naona kabisa yani hauko sawa yani. Tofauti na nilivyokuzoea.
Niko sawa mwanangu, niambie.
Sasa kinachoendelea huku mtaani umekisikia?
Kitu gani hicho kinaendelea?
Kuhusu yule jamaa, yani yule jamaa anatembea na demu wako.
Anatembea demu wangu mimi.
Eh, anatembea naye.
Sasa unajua nini mwanangu? Hizi taarifa inaonekana ni za kweli. Kwa sababu wakati nimetoka hapa mida fulani hivi nimeenda dukani pale. Simekutana na demu wako.
Ehe.
Demu wako kanishobokea kinoma. Nikasema sasa hapa ndo pa kumpigia pande jamaa.
Ndio.
Piga pande pale, nimempiga pande pale. Ah, huwezi amini. Kile kitu nilichokifuata sijafanikiwa.
Akasemaje?
Ila tu nimeenda kujitafutia matatizo. Kwanza niseme tu mwanangu, yule demu jipange mwanangu. Lakini kitu kingine ambacho kanifanyia surprise ambacho sikutegemea kama kingetokea ni kwamba yule demu ameniambia shemeji yako ana mimba.
Ehe, yani hapo hapo, yani hilo swala ndo linavuma mtaani. Yani tena sio mimba, wamefumaniwa katika chumba kimoja, demu wangu mimi na demu wako, yani mtiti mtiti.
Hivi huyo Zumba anajikuta nani yeye? Sasa sikia mwanangu. Mimi nataka tumfanyie kitu kibaya hatakuja kusahau maishani mwake.
Yaani hapo kwenye hicho kitu kibaya, yani tena kibaya kiwe zaidi, tumfanye kitu ambacho hakijawahi kutokea. Tukimchekea umshikaji huyu.
Atakuja kutembea na dada zetu, afu akatuona sisi wajinga.
Oya sikia. Nataka tumfanyie kitu kimoja. Nataka tumpeleke majeshi mwanangu akampige maji.
Mwanangu umeongea point. Hicho ndio cha kumfanya sasa.
Amini mwanangu. Maisha.
Karibu mama.
Asante mwenyekiti.
Ndio.
Mwenyekiti, nimekuja hapa nina jambo langu linanisumbua sana kichwa changu.
Mhm.
Shida yangu mimi ni kuhusiana yule mpangaji wangu anaitwa Zumba.
Eh,
Si utakuwa unamjua
Sumba.
Zumba? Kuna kijana fulani mweusi mfupi hivi, ni mpangaji wangu pale kwangu.
Ah, ya, ndio, okay.
Ehe. Bwana Zumba mimi naye tumeshindwana kwenye nyumba yangu, kwa hiyo nimekuja hapa ili mradi uniandikie barua, nataka ahame kwenye nyumba yangu.
No.
Babangu.
Sasa nitaandikaje barua wakati yeye hayupo? Wewe unaye namba zake?
Mimi namba zake ninazo, nitakupatia.
Mm.
Ehe, namba zake ninazo kwenye simu yangu, nitakupatia. Ila nilichokuwa nataka mimi aondoke kabisa kwenye nyumba yangu kutokana na mambo yake na mimi vitu vili tofauti tumeshindwana.
Ndio.
Na hata hivyo kwenye nyumba yangu pia alitoa hela miezi 6, amekaa 3, ila mimi nitamlipa yote ya miezi 6 ili ahame tu akatafute chumba sehemu nyingine.
Eh, eh. Ili ahame.
Yaani nampa hela miezi 6 wakati amekaa 3, lakini mimi nampa miezi 6.
Sasa wewe umekuja hivyo umeshaamua moja kwa moja au mlikuwa mnataka suluhu?
Yaani sitaki chochote kuhusiana na mjadala wowote. Ninachotaka tu kwamba uniandikie barua nimkabidhi ili mradi aondoke kwenye nyumba yangu.
Mm.
Basi.
Sasa fanya mpango, namba yake ya simu unayo?
Ninayo mzee wangu. Ngoja ni namba yake ninayo. Ngoja nikutajie.
Mhm.
Namba yake mwenyekiti ni 06 75 19 19 70.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ndo namba yake.
Sawa. Halo, Bwana Zumba. Samahani, unahitajika hapa kwa mwenyekiti mara moja kama upo karibu. Aha, basi fanya hima basi sasa. Nakusubiri hapa.
Baby, mbona kila siku unaniambia utanipa hela, utanipa hela afu unipi ile pesa nilokuomba?
Niambie baby. Usijali, nitakupatia.
We kila siku unasema utanipatia hata unipi. Mimi mpaka nimechoka.
Nitakupatia baby. Lakini kuna kitu nimekuitia hapa. Sijakuitia jambo hilo.
Umenitia nini baby? Au unataka utani?
Hapana, hata sitaki utani. Ila tu kuna skendo nazisikia huko mtaani zikiendelea.
Kushakucha, ehe. Skendo gani?
Nana, inasemekana wewe una mimba.
Mimba?
Ndiyo mimba. Na mimba yenyewe inasemekana ni ya mshamba mmoja tu, anauza genge huko.
Hivi wewe kila siku yani uwazi unakaa huko mtaani unasikiza maneno tu. Hivi wewe mwanaume una matatizo gani? Kwa hiyo amekwambia mimi nina mimba.
Ndio una mimba na ameniambia zaidi ya mtu mmoja.
Kwa hiyo alikwambia unaona wana thamani sana kuliko mimi. Wana umuhimu sana kuliko mimi.
Hapana, sina maana hiyo. Hapana, sina maana hiyo Nana.
Kwa hiyo amekwambia mimi nina mimba ya nani?
Hiyo mimba ni ya mshamba mmoja, sio anaitwa Zumba, sio anaitwa nani.
Hivi una akili wewe? Una akili wewe? Kila siku tuongee swala moja. Hivi hao watu wanaokuambia hayo maneno wametugombanisha mara ngapi? Au unawasingizia tu hao watu? Mimi na hao watu nani mwenye thamani?
Wewe ndio una thamani kwangu.
Sasa kwa nini kila siku unakuja kuniambia upumbavu? Wana faida sana hao.
Hapana, wewe ndio una faida.
Wana faida sana.
Hapana.
Sasa kila siku naongea swala moja. Au kwa kuwa nimekuomba pesa unatafuta sababu unasingizia sijui nasikia maneno nasikia maneno.
Hapana, sina maana hiyo.
Kisa nimekuomba hela, si ndio?
Sina maana hiyo.
Sasa sikiza nikwambie Elia. Sasa tunaona mimi kama nina shida sana na hiyo hela yako. Umeshindwa kunipa hela unaanza kunisingizia mimi nina mimba, si ndio? Sasa nakwambiaje? Kuanzia sasa hivi na kuendelea, unaponiona popote, sitaki nisikie upumbavu wako. Na unaponiona popote mimi na wewe basi mahusiano yetu yamekufa leo.
Hapana, usifanye hivyo.
We vipi wewe mpumbavu wa akili hata wa maisha?
Nana.
Toka hapa.
Tafadhali Nana.
Niache.
Nana.
Umefika bwana?
Shikamoo mzee.
Marahaba, jambo bwana.
Jambo.
Nashukuru umeitika kwa muda mwafaka. Wewe ndio Bwana Zumba?
Ni mimi hapa.
Habari yako?
Salama kabisa.
Bwana Zumba. Huyu mama ni mama mwenye nyumba yako. Eh?
Mm.
Sasa hapa amekuja kwa jambo hili moja. Anataka nimwandikie barua uhame kwenye nyumba yake mara moja.
He? Bi mkubwa, kwani ile pipa ukuila?
We mshenzi nini? Hapa tuongelee habari za pipi. Hapa tunaongelea kuhusu kuhama nyumbani kwangu tu. Tunaongelea habari za pipi hapa. Unaletea habari za pipi hapa?
Sawa, nimekubali. Ila kuna kazawadi nilikuwa nimwaletea hapo. Mzee, chukua utatafuna kidogo eh.
Kumbe ni kijana mzuri, yaani mama mpaka ametuletea na zawadi.
Yaani huyu.
Sasa tangu umenieleza mimi nilikuwa nimeshapata jibu kwamba wewe usije ukaingia hasara kutoa pesa zake. Kwa nini usimwache akamalizia tu miezi yake alafu baadaye akimaliza aondoke kuliko kupata hasara?
Mzee, nashukuru sana. Nitahama miezi mitatu ikisha nitaondoka.
Mimi mwenyewe nimelizia kabisa mwenyekiti.
Umemalizika?
Nimelizika.
Umesikia kijana?
Ah, sasa.
Malizia hela yako. Ukimaliza hela yako, huyu mama anataka umpe chumba chake.
Ah, haina shida mzee.
Sawa mama?
Sawa sawa.
So, hakuna haja ya kwenda mbali kutafuta mabarua na nini. Hapa hapa kama tunamaliza swala tunalimaliza hapa hapa.
Sawa sawa.
Sawa kijana?
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo masuala kama haya bwana, tukiyamaliza kwa amani na upendo inapendeza kuliko kuburuzana buruzana, kwa sababu mlipokuwa mnakaribishana kwenye chumba hamkutafuta mwenyekiti.
Ni kweli.
Mmekaribishana kwa upendo na kwa amani. Kwa hiyo mwachane kwa amani na kwa upendo. Hakuna ubishi. Sawa jamani?
Kweli.
Haya, mimi nafikiri mama hili swala litakuwa limeisha.
Mwanangu, mimi kuna issue naomba unisaidie.
Issue gani tena?
Baada ya kuzisikia zile skendo mitaani, ilibidi nimtafute shemeji yako nizungumze naye. Nimezungumza naye lakini hakutaka hata kunielewa. Pointi yake aliyosema kwamba mimi sitaki kumsikiliza yeye. Kwa kama vipi niendelee kuamini maneno ya watu, niachane na yeye, kila mmoja ajue zake.
Yaani nimesikia mwanangu, hapo huyo ni ameonyesha dhahiri. Yaani kwamba yule mtu ana mahusiano naye. Yaani haiwezekani umwambie ukweli afu ajejua kwamba muachane.
Mbaya zaidi sasa, nikimpigia simu iko busy muda wote. Inaonekana kana block list.
Du. Kwa ina maana umpati kila unavyopiga.
Sasa cha kufanya, fanya hivi, wewe mtafute si mtu wako yule.
Ndio.
Wewe ongea naye na mimi nitamtafuta kama shemeji yangu nitamwambia. Ataelewa tu. Yule mtu wako rafiki yangu aweza akakupinga.
Simu zako siyapokei, wewe nenda hadi kwao. Nenda kwao, yaani unajua vitu vidogo hivi mwanangu, afu ule mtu wako.
Ah. Umeongea bonge la pointi mwanangu. Inabidi nimtafute. Lakini pia nikuombe na wewe uende ukaongee naye.
Sema mwanangu, yaani mshauri ndio anakuwa mshauriwa tena mwanangu. Sema pole sana. Nitamtafuta mimi nitaongea naye na yeye mpambanie shemeji, au sio?
Maisha ndio yalivyo, ni kupambaniana. Unanipambania na mimi nakupambania. Wewe unafikiri hicho kilichonikuta kule ni kidogo?
Mwanangu. Unaona umekaa unachati muda wote, unachati tu, yani huna unachofikiria sasa hivi zaidi ya kuchati, si ndivyo?
Wala hata sichati, nilikuwa naangalia picha za chuo.
Mapicha picha gani? Mimi nimesimama hapo muda mrefu na kuangalia wewe unachati. Kwa hiyo huna unachokifikiria kingine zaidi ya kuchati, si ndivyo?
Mama.
Mwanangu, ujue kuna kitu utaona kama vile labda mama ananifuatilia sana au labda mama labda ananichunga chunga sana. Hapana mwanangu. Maisha sasa hivi ni magumu. Si umenielewa? Kwa sasa hivi hata hao wanaume wenyewe wanataka wanawake ambao wanajua kujishughulisha.
Na wanawake wenye pesa zao, si unanielewa? Wanataka mwanamke awe na kazi, na yeye akiwa na kazi amepata 200 200, wanachanganya, mwisho wa siku wanafanya nini? Wanafanya maisha. Kwa hiyo usije kuona kwamba labda mama ananisema sema labda nini, hapana mwanangu, si umenielewa?
Ndio.
Alafu kitu kingine mwanangu, makundi. Achana na makundi. Yaani makundi mwanangu sio makundi sio mazuri hata kidogo. Yaani makundi hayakusaidii chochote kwenye maisha yako, zaidi ya kukuvurugia tu maisha basi. Si umenielewa? Ndio maana unakuta mtu kwamba unatembea na kundi fulani, mtu fulani mwizi, basi nao unaonekana ni mwizi.
Mwizi.
Kwa sababu siku zote wanakuambia kwamba ukitembea na mwizi basi na mwenyewe lazima utakuwa nini?
Mwizi.
Utakuwa mwizi. Kutokana na yule mtu ambaye unaongea naye na mwenye wewe ambaye ndio rafiki yako pia anakuwa na tabia chafu. Kwa hiyo makundi achana nayo kabisa mwanangu. Wewe sasa hivi ushakuwa mtu mzima, si ndio? Kwa hiyo ninachojaribu kukwambia, jaribu kukiweka katika akili yako. Ni akiba kwenye maisha yako. Sawa? Hii itakusaidia kwenye maisha yako.
Sasa mamangu, mimi nimekuelewa. Sio kwamba nilikuwa mimi na chati, ila nilikuwa naangalia picha za chuo, yani niki matokeo yakitoka ni chuo gani ambacho nitaenda. Sio kwamba labda nilikuwa na chati, usinifikirie hivyo mama yangu. Mimi naelewa kitu ambacho nakifanya. Kaa ukijua mama yangu, mimi akili zangu zote nimeziweka kwenye masomo. Kwa sababu ni yani najua nini nafanya. Si unanielewa? Usinifikirie vibaya. Naweza nikawa na chati au naangalia vitu vyangu binafsi, lakini akili yangu haiwezi kubadilika. Na ninakumbuka vitu vyote unavyonielekeza, hata nikiwa shule unanikumbusha kuwa makini hivi na hivi. Mimi niko makini sana mama yangu. Na hapa ninapambana kwa ajili yako, ninasoma kwa bidii kwa ajili yako mama yangu. Na endapo mambo yakiwa mazuri, siku nikipata kazi, mshahara wangu wa kwanza na kuendelea, lazima mama yangu nikujengee nyumba, na hiyo itakuwa ni zawadi kutoka kwangu. Kwa mama hapo usijali kabisa kuhusu mimi. Kwa wewe ulivyopambana, umenisomesha, tunalala wote njaa, maisha magumu hadi leo hii kufikia hivi. Yaani niombee sana, nipe baraka zako. Najua ukinibariki wewe mama yangu, vitu vyote vinafunguka, yani kila kitu mimi nitafanikiwa.
Ah, mwanangu, kumbe una mawazo mazuri.
Ndio mama.
Kama ndo mawazo unayofikiria, na mimi nakuombea Mungu akusaidie uendelee kwa hivyo hivyo, na mawazo yako au unayowazia yaje kuwa makubwa zaidi ya hapo.
Kikubwa tu ni baraka zako, na pia tuendelee kumwomba Mungu, atatusaidia tu.
Amina mwanangu. Amina. Haya mwanangu, basi kaniletea mimi maji maana na kiu hatari.
Kwani kwenye friji hamna maji?
Sijajua uliweka.
Kama vile niliweka.
Basi nenda kaniangalia. Maana nina kiu.
Haya. Sawa.
Da. Wewe ni mwanangu lakini unazingua.
Kwa nini?
Kwa hiyo mwanangu, sasa hivi mimi ninavyodhalilika unafurahia. Sasa hivi hata mtoto mdogo anajua tukio lililonipata mimi. Na yote haya matatizo naweza nikasema chanzo kikubwa ni wewe. Kwa sababu wewe kila siku tupo wote. Shemeji yako anakuja pale nyumbani, anakuja kwenu, anaingia na kutoka, anaingia na kutoka. Si kwamba hujui, unajua. Umeshindwa kuniambia mimi kama rafiki yako kile ambacho kinatokea. Leo hii mimi nimedhalilika. Ndio umefurahi? Ndio furaha yako?
Kaka, mimi siwezi kuwa mbea, siwezi kuwa mnoko. Alafu nilikuwa naimbaga bado nipo nilikuwa na mwanangu. Mimi ni mwanafunzi kaka, siwezi kuwa mbea. Mambo ya mademu ni wewe na Chanazi, mimi sipo huko blaza, siwezi kuwa mnoko.
Umeona dharau zako sasa. Kwa hiyo ina maana mimi haya matatizo ninayopitia wewe unafurahia. Si ndio maana yake? Kwa sababu mimi ninavyojua ujamaa ni kusaidizana. Mimi ninavyopata tatizo, unajua kabisa huyu mwanangu amepata tatizo hili. Inabidi nifanye hili, nifanye hili tusaidizane naye. Sasa wewe mwanangu ufanye hivyo. Kwa hiyo mimi mwanangu nagongewa, wewe unafurahi.
Kaka, swala la mapenzi kuchapua siri ya ndani.
Haya sasa, imagine kwamba angekuwa yule ni mke wangu.
Angekuwa ni mke wako ningekuja kukwambia.
Sidhani kama ungefanya hivyo.
Lakini chula hawa eh? Kwanza wale sio wanafunzi kaka, wale ni chula kama chula wengine kaka.
Wanafunzi gani wanapaka mabinchi? Eh? Hamna mademu mule kaka, hebu karibu tukae tufanye vitu vya msingi, sio ukawa na kuzungumzia hao wanawake.
Sikia nikwambie, mbali na hayo, haijaishi sijui wale ni wanafunzi, haijaishi sijui nini. Lakini kitu ambacho nakwambia wewe kama mshikaji wangu, wewe ni mwanangu. Na katika maisha haya mnapokuwa wawili inabidi msaidizane. Mimi siwezi kukuona wewe umepata na shida nikashindwa kusaidia. Na ndio maana kuna kipindi umekuja unaniambiaje, mwanangu mimi sina hapa hela ya kula, kwa hiyo naomba unisaidie.
Kaka, hizo acha bana.
Mimi nakusaidia.
Kaka sikia bana.
Sasa wewe unashindaje kusaidia mimi?
Kaka sikiliza. Yule demu niambie, yule demu amekupa buza. Unakaa na mng'ang'ania kinyang'anizi yani. Eh? Kwa mwanaume kama mimi, kama Mwana FA, wewe nipo sana Lord Music. Halo mpenda kampenda mwingine na mwingine na mwingine. Halo kaka, hebu tuachane na hizi habari bana. Vunga bana. Kwa sababu tuende bana kuna ile mchongo jana ule.
Uende na nani?
Twende kuna mazingira ya jana yale ambayo kwa mshikaji pale bana.
Umeshanivuruga. Umeshanivuruga kichwa changu, wewe nenda.
Hata mambo yako bana, twende bana pale bana.
Hem, sitaki, hem nenda. Unajua nitakupiga jiwe. Hem toka hapa.
Twende.
Oya, nitakupiga na kiatu. Ujamaa gani huo? Ujamaa kusaidizana. Wewe mtu unamuona anataka kufa, mtu unakaa unacheka cheka. Wewe unajua mapenzi, mapenzi, mapenzi. Unajua mapenzi yanapouma wewe.
Jamani. Mzima.
Ni wewe.
Njoo.
Jamani.
Karibu.
Maana ndugu yangu umependeza, si unatumia nini siku hizi?
Hapana, situshinde kwamba umenenepa.
Wapi mifupa mitupu. Umesahau simu yako, si umeangusha.
Kwanza si nimesahau.
Shoga yako yule mwingine yupo?
Nani Sanyiwa?
Eh.
Yupo. Tena siweni.
Nimefika jana hapo. Acha nitembee mtaa mzima. Sijaona mtu yoyote, nikaona leo nije nikutembelee wewe.
Kumbe ulikuwepo toka juzi.
Nikuone. Sio juzi, jana.
Toka jana.
Eh.
Namaanisha kwetu pa juzi, si ndio?
Sijapasahau.
Sasa
Nilifika jana sijui saa ngapi, nikaona
haya, mimi ndo nilikuwa mguu wa kutoka naenda zangu saluni.
Ameshafungua na saluni.
Wewe tena ushaanza.
Mambo si mabaya. Mambo si mabaya kwa kweli.
Hamna, kawaida tu.
Unajua wewe ni tofauti na mimi. Mimi ndo kwanza nimemaliza shule, sina kazi, ndo nimekuja nitafute kazi nifanye.
Haya basi utajuaga hapo hapo. Tunage saluni mara mwenyewe niko hapo.
Unaenda saluni?
Senior. Yeah.
Utaniosha bure leo.
Anakusuka kabisa, kusuka bure hata usiwaze.
Yaani toka ulivyohama shule mpaka leo na umerudi shogangu, hata kuja kuniangalia kunitafuta shogangu kweli.
Ungejua.
Ungekuwa unajua nini? Unasikia huko kwa majirani anakuja anakuja, jamani shogangu kweli, wao kunifanyia mimi hivi.
Mimi jana nimezunguka mtaa mzima sijakuona. Nikasema nije pale nyumbani kwenu. Nimefika pale, gonga mlango, gonga na wewe. Ila nikaulizia kulikuwa na watoto pembeni, nikaulizia kama upo si umeenda sokoni.
Ulimkuta nani?
Nikuta watoto hivyo wanacheza cheza hapo, nikasema hapa.
Shoga yangu, uongo hujaacha.
Nilipita kweli, nikasema hapa watoto walivyoniona hivyo, maana kuna watoto wawili hivyo wananifahamu. Akisikia atakuja nyumbani na kweli umekuja.
Ndio nimekuja shoga yangu, ila wewe mbabaifu.
Hata mimi sio mbabaifu. Ningekuwa sikupendi nisingekuja hata kwenu. Alafu pia nilienda kwa Khadija kumtembelea.
Ishi hapo hapo. Yaani ishi hapo hapo. Sitaki hata kumsikia huyo chief chief.
Ha? Shida nini?
Kwanza sasa hivi sio shoga yangu. Shoga yako yule sasa nikwambie. Kaniambia mimi shoga yangu natembea na bwana wake. Upo. Bwana wake mwenyewe kwanza umemuona?
Bwana gani?
Bwana wake mbovu nakwambia mweusi ti. Dada mbaya. Kichefuchefu yaani ungemuona kwanza na mimi nilivyo. Haziendani hata hadhi shoga yangu.
Kwani si mpangaji wenu?
Ah, kama sijui.
Wewe umjui Zumba shoga yangu? Kaa naye mbali kama umjui na usiendelee kumjua hivyo hivyo shoga yangu hafai, yani mbovu yule. Kwanza subiri nikuulize shoga yangu. Si unajua yule mkaka ana genge. Kwa hiyo sasa mtu kutumwa gengeni shoga yangu wewe si utaenda? Sasa mimi nikienda pale gengeni najua mimi labda nafanyaje? Natembea naye. Shikama.
Eti shikamoo mama. Wewe nilikwambia nini kuhusu kukanyaga hapa nyumbani kwangu? Nilikwambia nini kuhusu kukanyaga nyumbani kwangu? Hapa nyumbani kwangu nilisha kupiga marufuku.
Amna
Umefata nini na kuuliza tena kwa mara ya pili?
mama, nilikuja tu kumsalimia.
Nini?
Nilikuja kumsalimia rafiki yangu.
Ulikuja kumsalimia? Nilishakwambia nini kuhusu hapa? Eh? Ah, toka.
Ni vipi mama?
Toka nyumbani kwangu wewe, mshenzi wa tabia wewe. Pumbavu nini wewe? Hati nilikuja kumsalimia. Ulialikwa kuja kumsalimia hapa? Mshenzi na wewe. Unaniuliza nini? Nilishakwambia nini kuhusiana na yule? Nakuuliza, nilishakwambia nini kuhusiana?
Sasa binti, mimi nimekuita hapa sasa, uko umemaliza hilo form 4, kwa hiyo nataka uende kwa dada yako ambako kule akutafutie pre form 5 ili uanze kuchukua mazoezi kwa ajili ya form 5.
Baba, mimi hapana. Bora tu nibaki hapa nyumbani ili niwe nakusaidia na kazi za hapa nyumbani.
Yeah.
Mi kwenda kwa dada hapana.
Hapa utakuwa na nafasi nzuri ya kujifunza kwa sababu kuna mambo, kuna kazi, kuna kujifunza, utaweza.
Ndiyo, kwa nini baba mimi mwanzo nilikuwa naweza, kwa nini sasa hivi nishindwe?
Haya, mimi ndio ulikuwa ushauri wangu. Kama
Sawa baba, alafu mimi hapa nimepazoea baba. Alafu kule kwa dada nipo ugenini, sina rafiki kule, ila nikikaa huku kuna marafiki zangu.
Ndio.
Tutakuwa tunakuja kuta discussion na marafiki zangu.
Okay.
Itasaidia pia babangu. Nilikuwa tu naona nibaki tu hapa.
Sawa, kama umeamua vilivyo ni vizuri vile vile, kwa sababu mimi wazo langu lilikuwa ni hilo.
Sawa baba.
Basi shindo hicho nilichokuitia.
Aya, mimi nipo ndani baba.
Haya, asante sana. Karibu. Hebu kitu.
Sawa baba.
Marahaba, jambo.
Jambo za hapa.
Salama, kwema.
Kwema.
Karibu tupo.
Asante.
Waitwa nani mama, kutoka wapi?
Naitwa Zarina. Nimetoka hapo mtaa wa pili.
Toa pili. Mji wa nani?
Kwa nani kuna mama anauza pembeni hivi miogo na kuna kibanda hivi.
Ah,
Au kwani umeshanisahau?
umerudi lini boarding?
Nina siku nyingi kidogo tangu nimerudi.
Okay, karibu sana. Karibu tu.
Asante, nimekuja kumuona rafiki yangu. Je, yupo?
Sanyua. Yupo ndani. Sasa hivi kaingia ndani hapa.
Aya, asante, wacha nikamuone ndani.
Na karibu, yupo ndani hapa.
Aya, asante baba.
Haya, asante, karibu.
Haya.
Haya.
Niambie udogo wangu, maana nilivyokuwa nimekumisi. Nilikuwa nahisi kuchanganyikiwa. Kila ninapopita, jamani, Sanyua wangu yuko wapi?
Mimi mwenyewe nikumisi hatari. Sema tu hapa shughuli za nyumbani hapa ni nyingi sana shoga yangu.
Basi sawa, lakini majuzi nilikuwa nakutafuta. Nikapita kwa kina Hadija pale. Nikamkuta sio alikuwa anataka kutoka. Nimepiga piga naye story, nikamuuliza hivi Sanyua anapatikana wapi maana nimeenda nyumbani kwao sijamkuta. Ah, bwana mimi naenda saluni, sijui nini. Nikamwambia kwani sasa hivi umeshafungua saluni ya mama yako? We acha tu, sijui nini, ndo naenda hapa, sijui nini, mambo mengi. Kumbe sasa hivi afu ana simu kubwa.
Wewe ndo anajua leo.
Ah, kama
Kwanza mimi sio mashoga zangu kwa sasa hao. Wana tabia chafu au wanafika mtaani hapa. Hey, kila ukipita wanaongelea wao.
Kila ukipita wanaongelewa wao. Ndio hivyo shoga yangu, kwa mimi sasa hivi mimi na makundi wao sitaki.
Ndio maana kuna siku Nana alikuja pale nyumbani. Alivyomkuta mama, alifoka, alifoka. Nikamwambia kwani mama shida nini? Wewe koma. Si nini unaongea nini? Mibanzi mikofi. Nilikimbia.
Do, pole. Kwa kuumia lakini shoga yangu.
Niliumia, alinipiga mibanzi mgongoni. Ni we. Sanywe mwenyewe, wewe unamjua.
Du, pole shoga yangu. Mama yako hawezi kukubali kukuona ukiwa unaongozana na wale. Maana wakikuona ukiongozana na wale unaonekana naona tabia chafu. Hey.
Ama kweli nimeamini na nitamsikiliza mama yangu.
Ah. Mambo.
Poa. Naona vya maajabu kukutana na wewe.
Kweli Mungu amtupi mja wake. Aisee, namshukuru sana Mungu kwa kweli. Yaani naweza nikasema ni kama vile mimi Adamu, wewe ndiye Hawa.
Au.
Wewe ni msaidizi wangu, yani umekuja muda sahihi kabisa. Unajua jinsi gani nilivyokuwa nampenda Nana. Nana nilikuwa nampenda sana tena sana.
Wewe tena.
Lakini huwezi amini mpaka sasa hivi hatuna mawasiliano naye. Kwa sababu zisizojulikana. Ameniambia kwamba nifute namba yake na yeye anafuta namba yangu. Hataki tena kuonana na mimi. Na nimejaribu kutumia kila jitihada ili nimpate. Sikuweza kumpata. Kwa hiyo nilivyokuona wewe ndio maana nikasema wewe ni Hawa, mimi ni Adamu. Umekuja muda sahihi na kutuma uende ukanisaidie.
Sawa, naweza nikaongea naye, lakini mimi mamangu ashaniambia nisiwe na rafiki wa aina yoyote. Na endapo akinikuta nina rafiki wa aina yoyote, mamangu ni mkorofi yule. Na akisikia nimeenda kwa kina Nana au Nana kaja nyumbani kwetu, nitapata matatizo, mamangu wa moto yule. Yaani hapo labda nikikutana naye njiani nitaongea naye, ila nisipokutana naye njiani, sitoweza kukusaidia kwa chochote.
Msaada upo kwa sababu wewe pale nyumbani kwao ni kama nyumbani kwenu. Yaani pale muda wote ukijisikia kwenda unaenda muda wote.
Lakini sasa hivi ni tofauti na zamani. Kwani wewe hujaona wanawake wengine hadi Nana tu peke yake?
Sikia nikwambie dada yangu. Kila ndege hutua mti upendao. Mimi nahisi moyo wangu umetua kwake. Mambo.
Poa. Naona vya maajabu kukutana na wewe.
Kweli Mungu amtupi mja wake. Aisee, namshukuru sana Mungu kwa kweli. Yaani naweza nikasema ni kama vile mimi Adamu, wewe ndiye Hawa.
Au.
Wewe ni msaidizi wangu, yani umekuja muda sahihi kabisa. Unajua jinsi gani nilivyokuwa nampenda Nana. Nana nilikuwa nampenda sana tena sana.
Wewe tena.
Lakini huwezi amini mpaka sasa hivi hatuna mawasiliano naye. Kwa sababu zisizojulikana. Ameniambia kwamba nifute namba yake na yeye anafuta namba yangu. Hataki tena kuonana na mimi. Na nimejaribu kutumia kila jitihada ili nimpate. Sikuweza kumpata. Kwa hiyo nilivyokuona wewe ndio maana nikasema wewe ni Hawa, mimi ni Adamu. Umekuja muda sahihi na kutuma uende ukanisaidie.
Sawa, naweza nikaongea naye, lakini mimi mamangu ashaniambia nisiwe na rafiki wa aina yoyote. Na endapo akinikuta nina rafiki wa aina yoyote, mamangu ni mkorofi yule. Na akisikia nimeenda kwa kina Nana au Nana kaja nyumbani kwetu, nitapata matatizo, mamangu wa moto yule. Yaani hapo labda nikikutana naye njiani nitaongea naye, ila nisipokutana naye njiani, sitoweza kukusaidia kwa chochote.
Msaada upo kwa sababu wewe pale nyumbani kwao ni kama nyumbani kwenu. Yaani pale muda wote ukijisikia kwenda unaenda muda wote.
Lakini sasa hivi ni tofauti na zamani. Kwani wewe hujaona wanawake wengine hadi Nana tu peke yake?
Sikia nikwambie dada yangu. Kila ndege hutua mti upendao. Mimi nahisi moyo wangu umetua kwake. Kwa hiyo naomba unisaidie.
Basi sawa, mimi nikutana naye nitaongea naye. Au sio?
Nitashukuru sana.
Akikubali akikataa mimi nitakwambia.
Sawa. Ulikuwa unaelekea hivi?
Niko naenda pale kwa Mangi.
Basi sawa, mimi nipo naenda kwa rafiki yangu mmoja hivi. Nafikiri tutawasiliana.
Haya sawa.
Ipo hivi, nitakupatia pesa ni kwa ajili ya matumizi. Nitajitahidi kukuhudumia na nitahakikisha kila kitu unachokihitaji mimi nitakufanyia, na yote huwa nafanya kwa sababu usije ukatoa hiyo mimba. Chochote unachokuwa na shida wewe niambie.
Hii pesa ni nini?
Hiyo ni kwa ajili tu ya matumizi.
Endelea kutoa pesa za matumizi, lakini ukae ukijua mimba itatoka tu.
Naam. Naam. Maajabu gani mnanipa hapa?
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante, mambo.
Poa.
Samahani, sio Khadija nimemkuta.
Khadija hujamkuta, mbona tangu muda kampeleka mama yake kijijini?
Mbona hata hajaniaga?
Sinajua mapepe yake, labda ndo akasahau kukwambia.
Kwani anarudi lini?
Kusema anarudi lini hajatuambia, ila navyomjua mimi atarudi wiki 2 hizi au mwaka mpya.
Basi sawa, ina shida, mimi nilikuja tu mara moja kumuona. Mimi naomba niende.
Ah, sawa.
Ah, sawa, baki salama.
Ah.
Ah, Sanyewa. Vipi?
Poa, vipi?
Safi mzima. Afadhali hata nimekuona. Sasa hivi umerudi uraiani sasa. Sasa hivi sikuogopi tena. Maana masomo umemaliza. Lakini ufanye uolewe.
Nani wale aliyokuambia kwamba mimi nataka ndoa?
Sasa kwenye dunia hii ni nani asiyetaka ndoa? Mbona unauliza maswali ambayo hapo?
Ongea ulichonisimamishia hapa, usianze kuniambia upumbavu.
Basi sawa. Labda nizungumze tu kitu ambacho nilichokusimamishia. Laiti kama ingekuwa ni zamani, ningetuma njiwa apeleke taarifa. Lakini kwa sababu wewe upo, naomba nikuagize kwa rafiki yako Nana. Naomba ukamwambie kuwa nampenda na siko tayari kumpoteza kwenye maisha yangu. Anisamee yote yote niliyomkosea. Aje tugange ajayo mama. Nakuomba uende ukafanye hivyo.
Mlipokuwa mnaanza mahusiano na Nana mimi nilikuwepo? Eti mwanza kunihusisha kwenye mambo ambayo mimi sikuwepo. Mlianza vipi? Mmemaliza vipi? Alafu mimi tena nije kushiriki mwisho? Siwezi hiyo kazi. Siku nyingine usinisimamishe kama una maada za kijinga.
Kwa shule ndo amewafundisha hivyo ujeuri.
Wewe nega, asubuhi asubuhi mguu na njia unaenda wapi?
Sinakuwa nakuja kwako huku.
Ndo asubuhi yote hii.
Nimetaka nije nikuone maana nimekumisi tena shoga yangu, si unajua tena.
Ungekuwa unataka kuja nyumbani asubuhi ungekuja hata saa 12, ungekuta mivyombo ndi uwanja mchafu, ningekaa nikanyosha miguu, rafiki yangu yupo atanisaidia.
Jamani, ila mimi sasa hivi nishamaliza kazi zangu nyumbani, ndio maana nimeona nije nikuone.
Sasa mimi mwenyewe nilikuwa naenda pale hivi juu nikatembee tembee, maana hata sina kazi ya kufanya nyumbani.
Haya. Wewe tena umenifuata hadi huku.
Mambo. Hivi wewe nikufuate kwa nini?
Sasa kilichokuleta huku nini?
Alafu siongee na wewe, umesikia? Hivi wewe mshamba nini?
Mi mshamba tena, we mjanja eh?
Kaa kimya, atakubutua huyu.
Jaribu uone, jaribu uone.
Mimi siongea mara mbili.
He, kwa hiyo nikalisha kimya na babangu anikalisha kimya. We, he.
Kwa hiyo unaendelea kuchonga, sio?
Kwa hiyo utanifanyaje?
Hivi unachukuliaje? Unaona kama sina akili, si ndio?
Kwa hiyo utanifanyaje?
Oh, nataka kuzabua wewe.
Sanyiwa, jamani,
Jaribu uone.
Piga.
Jaribu.
Sanyiwa, kaa kimya jamani. Vipi? Nipo hapa.
Mwacha nipige.
Hivi mbona dharau?
Wewe, sikia nikwambie. Wanaume hawagi hivyo. Mbona unalopoka lopoka?
Mwanaume wa ovyo.
Achana na mshamba huyu. Alafu mimi siongeage na watu wasiokuwa na akili.
Sanyiwa, naomba basi nyamaza basi tumsikilize, huenda ana shida yake.
Sikia.
Unabishanaje na mwanamke?
Huyu anakela sana huyu.
Muone kwa
Hata kama anakela, huyu ni mwanamke, mwache, yaani huyu ni mwanamke, ni tofauti na wewe.
Achana nayo bwana. Vipi lakini?
Safi.
Vipi lakini kuhusu ile issue niliyokuagiza, umefanikiwa?
Hapana, sijafanikisha. Na endapo ningekuwa nimeshafanikisha, ningekuwa nishakutafuta.
Basi sawa, mimi nikuombe uendelee kulifanyia kazi.
Sawa, nitaifanyia kazi, usijali.
ovyo.
Wewe na umezidi, unamweza yule.
Namuweza, angejaribu aone.
Una nguvu eh.
Naweza ndio, au na umenisahau. Hey.
Basi sawa. Kama uko unakuja kweli nyumbani, naomba tuongozane huko.
Tuondoke huko.
Adija, narudi lini mwanangu? Nimetoka juzi. Vipi kuhusu hali ya mama? Sasa hivi hali ya mama kidogo afadhali. Anaendelea vizuri, lakini dawa za kienyeji hizi zimemsaidia kwa kiasi kikubwa sana, maana kwa hiyo pia mama anasema ni kweli inapaswa kumshukuru Mungu kama anatuamua yuko vizuri, tumshukuru Mungu sana kwa kweli. Maana nimerudi hapa, nimemwachia baba kule, nami nije kupambana pambana nacho chochote kitu nije kuwatumia. Sawa, ni vizuri, utampa pole yako. Sasa mimi niende zangu huko mbele na zangu huko.
Asante. Mambo vipi? Asante. Samahani, Khadija nimemkuta.
Adija hayupo.
Basi akija utampatia huyu mzigo wake. Kija mwambie cha nazi ndo nimemletea.
Sawa, hamna shida.
Haya. Shinde salama.
Zamzam.
Niambie.
Nimekuita hapa kwa jambo nataka tuzungumze mara moja. Kuhusu yule mpangaji mwenzetu kule yule Zumba.
Zumba huyo?
Fanya mpango ongee na mama yako Zumba apewe notice aondoke pale nyumbani. Zumba ni malaya. Zumba ni kicheche fai kakaba ka kiume kale. Kanaingiza wanawake kila siku. Mbaya zaidi anaingiza mpaka wanafunzi wa shule. Ipo siku utakuja maaskari mule ndani. Either tukamate wote Ama ukamatwe wewe na mama yako.
Ni kweli unachokiongea, lakini ninawaza kuwa mama nikiongea naye sijui kama anaweza akanikubalia.
Wewe una ushawishi mkubwa kwa mama yako. Ukiongea na mama yako anaweza akakuelewa 100%. Na hata yule mpangaji mwenzetu yule Shido alishawahi kumwambia mamako, akaenda mpaka serikali za mtaa, lakini kimya. Fanya mpango, ongea na mama yako, ili jambo aifanyie uvumbuzi, yule pale aondoke, ampe notes. Kwanza wewe ushangai tu, mimi niko peke yangu mle ndani, mstaarabu, sina mambo za wanawake wanawake.
Sasa na mimi ndo nilikuwa najiuliza, we mbona kimya, sioni hata vindala vya mwanamke, au mwenzetu hujakamilika?
Na ndio maana nikataka tumalize kwanza hili swala, sasa tukae mimi naye tuzungumze, tuwe
We nini?
mapacha.
Mimi na wewe. Aha, ndo unapata jibu. Kumbe unataka nimtoe yule, niongee na mama amtoe yule ili wewe ulisi na yani uchukue nafasi ya uwe kama baba mwenye nyumba.
Sasa sikiza, achana na ile habari za mimi na wewe, sio lazima. Cha msingi ukaa ongea na mama yako.
Sawa, mimi mama nitaongea naye, lakini kuhusu wewe na mimi sahau. Takuchenchia au nikusemee kwa mama?
Hilo la mama yako wewe liache. Kuna wale marafiki zako wale ameshapita nao. Yule rafiki yako nana yule ana kibendi sasa hivi anatembea hivi.
We.
Kwa makini.
Nana ana ujauzito.
Mbaya zaidi sasa usipokaa vizuri na wewe anakupiga yule.
Ah, we. Nani kasema? Ah, aliowazoea ndo atapita nao.
Anaga kafupi kanene kana kitambi kama laya yani kakaba ka kiume kale.
Basi sawa, mimi nitaongea naye mama. Najua tu atanielewa. Nitaongea naye.
Fanya mpango, ongea na mama wako ili swala ise ni muhimu sana. Utakuja kunishukuru.
Sawa. Nitalifanyia kazi.
Utakuja kunishukuru.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Fanya kaka kazi hilo hilo.
Haya.
Kanipa nani? Sio cha nazi, sio cha mazi huyo. Okay.
Ndugu yangu, nimefanya kama ulivyoniambia. Nimenunua zawadi, nimempelekea.
Safi kabisa. Lakini amepokeaje?
Kiukweli mimi sijamkuta. Ila kwa jinsi nilivyoiacha, mimi na imani atapewa na ataipenda.
Bwana, nikupe hongera sana kwa hicho ulichokifanya. Umefanya kitu kizuri sana.
Vipi upande wako?
Kwa upande wangu mimi bado.
Cha kufanya hakuna kukata tamaa. Yaani ni kupambania. Yaani tunapambana mpaka tujue hatima ya mapenzi yetu. Wewe unapambana na mimi napambana kwenye upande wangu wa vizawadi zawadi. Yaani hapa nachotaka sasa hivi ni zawadi, kila zawadi. Napeleka zawadi hii, kesho zawadi hii, kesho kutwa zawadi hii. Peleka hii.
Bas. Hicho ndio kimebaki cha msingi.
Na sasa hivi cha kufanya.
Zawadi yenyewe ndio hii. Hii ndio zawadi. Ndio hii. Wewe mwanaume mimi wakuletea mimi kichupi hiki cha mdogo wako.
Ndugu yangu, nimefanya kama ulivyoniambia. Nimenunua zawadi, nimempelekea.
Safi kabisa. Lakini amepokeaje?
Kiukweli mimi sijamkuta. Ila kwa jinsi nilivyoiacha, mimi na imani atapewa na ataipenda.
Bwana, nikupe hongera sana kwa hicho ulichokifanya. Umefanya kitu kizuri sana.
Vipi upande wako?
Kwa upande wangu mimi bado.
Cha kufanya hakuna kukata tamaa. Yaani ni kupambania. Yaani tunapambana mpaka tujue hatima ya mapenzi yetu. Wewe unapambana na mimi napambana kwenye upande wangu wa vizawadi zawadi. Yaani hapa nachotaka sasa hivi ni zawadi, kila zawadi. Napeleka zawadi hii, kesho zawadi hii, kesho kutwa zawadi hii. Peleka hii.
Bas, hicho ndio kimebaki cha msingi.
Na sasa hivi cha kufanya.
Zawadi yenyewe ndio hii. Eh? Hii ndio zawadi. Ndio hii. Eh? Wewe mwanaume mimi wakuletea mimi kichupi hiki cha mdogo wako.
Wewe mwanangu. Mwanangu. Pole mwanangu.
Sasa unacheka nini?
Mimi nimejikuta tu nacheka, kwani vibaya?
Wewe unacheka nini?
Chanazi, sawa. Mimi nilikwambia umpelekee zawadi, lakini sijakwambia umpelekee chupi.
Mara ya kwanza umenipa ushauri wako, umetokea puani. Sasa hivi umenipa ushauri wako, una vizawadi, unanicheka.
Sikia kwambie Chanazi. Mimi sijakucheka kwa sababu ya ile tukio. Ila nimekucheka kwa hiyo zawadi uliompelekea.
Sasa kwa nini ucheke?
Sasa wewe Chanazi, wewe unapotaka kumpelekea mtu zawadi, hebu mchunguze kwanza anapendelea nini.
Kwa ina maana sio zawadi.
Sawa ni zawadi, lakini wewe pale anaonekana mtu wa kodi. Yule anapenda kodi. Si umeelewa? Sasa unampelekea chupi, hicho anachokuambia ukifanya.
Mimi nachojua zawadi ni zawadi, haichagui.
Watu hawajaona hilo, umezingua kinoma. Sasa cha kufanya umesikia? Au ni majaribu tu. Au ni majaribu, na inawezekana anataka kupime aone je unampenda kweli. Wewe sasa hivi cha kukaa mchunguzi anapendelea nini? Mpelekee kile anachokitaka. Sio unafanya hivyo unakosea.
Ila kanizalilisha sana. Yaani kiukweli kanizalilisha.
Tena sio kidogo. Yaani kama ingekuwa mimi inawezekana hata ningerusha ngumi walai.
Sasa sikiliza.
Zali la mentali. Mambo. Unaitwa nani mrembo?
Naitwa Zamzam.
Ah, Zamzam. Yale mambo yetu Zam Zam. Umeona eh? Wewe vipi, ndo mwenyeji huko Zamzam? Mwenyeji hapa eh? Ndo ndani humo eh? Wewe umeona eh? Umeona eh? Nimekupenda. Naomba namba ya simu basi.
Itakusaidia nini?
Ah, sinajua kwa mawasiliano jamani, usiku naite nikupigie, nitumie mwamala.
Unijui sikujui, usiniharibie siku na usinichanganye kabisa.
Umeona, unajua sikia, chukua basi kadhaa kidogo. Mrembo, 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 Zuchu 2000 hii hapo basi.
Wewe.
Vipi?
Safi, shikamoo.
Mama, ulikuwa unaongea nini na yule kijana?
Hata sijaongea naye kitu.
Hakutongoza huyu kijana, si ndivyo?
Aka hajanitongoza.
Kama kakutongoza naomba uniambie.
Hata hajanitongoza, kafika hapo anachekacheka, kakaa hapa kaniuliza jina aka.
Anakuuliza jina yeye linamhusu nini? Mpenzi wa tabia yule, na ndio maana alivyoniona hapa kakimbia kwa sababu anajua tabia zake. Na mimi naye hatupatani kwa sababu ya hizo tabia zake mbaya. Huyu kijana ni yule kijana niliyokuambia anaitwa Zumba. Ana tabia mbaya mbaya, yani tabia zake ni chafu kwa ufupi. Eh? Yaani ana tabia mbaya kama nini? Hivi ninavyokuambia ni simpendi, yani angejua. Yaani simpendi, simpendi mpaka simpendi tena. Ninavyokuambia mpaka sasa hivi tulishafikishana mpaka serikali za mitaa nane kwa mwenyekiti. Tulishafikishana na huyu kijana.
Kwani mama kalipia miezi mingapi?
Wewe bwana usitaki kujua kalipia miezi mingapi, hiyo tutaongea ndani tukiwa wawili. Nimekwambia hivi sitaki uwe na ukaribu na huyu kijana. Sitaki nikuone unapiga naye story, sitaki nimekuona umesimama naye si sehemu, si sokoni, barabarani, si gengeni, si wapi. Sitaki nikuone umesimama naye. Sio, unanielewa? Yaani sitaki nikuone naye popote pale. Ikiwezekana hata salamu yake kataa. Sio, unanielewa? Sitaki hata uitikie salamu yake kwa sababu haina faida yoyote kwenye maisha yako. Kuomba mwanangu.
Lakini mama, kama unamwona ni kijana mbaya, ana tabia mbaya, kwani usimtoe hapa? Ndio maana nimekuuliza amelipia miezi mingapi, nataka nijue.
Yaani kanitibua kweli yani. Hebu tutaongea ndani. Tutaongea. Kama hajakutongoza basi naomba tuishie hivyo, ila tuelewa kabisa kwamba sio kijana mzuri basi. Yaani naomba uelewe hicho. Sio kijana.
Sio kijana.
Kwa hiyo wewe kuniambia nikusindikiza kutoka huko mpaka hapo, kwa shida yako nini unaleta kwa huyu mbuzi?
Hamna nana. Yaani lengo la kukuleta hapa unamalize.
Mungu kitu gani? Hiki cha mwezi wa pili. Nikwambia mimi nina shida ya msaada wako.
Mimi nimekuleta hapa.
Tuongee kipi? Mimi na wewe tutaongea kipi?
Mama,
Na sasa shida nini?
samahani. Mungu aliumba pepo na moto. Kwa atakayekosea atatupwa motoni, lakini kwa atakaye tubu na kulijua kosa lake akatubu ile tubu ya kweli atasamehewa.
Kwa shida. Yaani kuanzia leo sitaki kurudia kumtuma huyo mpumbavu kuja kuniita tena, unikome. Na wewe unajikuta chao mwanzo na mwisho. Yaani bwana ndio ungetongoza yeye, sio huyu mpumbavu. Niache.
Msikia shemeji, ona.
Aleta kucha kibao.
Yaani mwanangu umekaa kiboya kweli rafiki yangu. Mimi nilimtoka nilipomtoa nimemleta hadi hapa. Wewe umekaa kilaini laini nana. Nana ndio nini sasa?
Wewe mbona kwa mwehu? Sasa mwanangu unaniambia mtoto amekuja amekasirika vile unataka nifanyaje?
Yule mtu wako unachangamka.
Sasa ulikuwa unataka niongee naye nini?
Sasa ungemwambia nini? Unaweza kumwambia wewe Mungu kaumba pepo na moto ili iweje sasa? Vinahusiana vipi na mapenzi?
Wewe mpumbavu nini? Kwani mimi nimekwambia mlete hapa au shobo zako?
Kwa mimi shobo zangu ndo zimemleta hapa. Wakati unaniambia nikusaidie leo nimemleta na mimi na shobo.
Sasa unaona jinsi alivyokuja hapa amekuja mtu na simu.
Yule wewe mtu wako asije tu unambembeleza, afikie Mungu unielewi. Yaani at least hata mimi yule namtongoza, wewe unakuta unamjua, mnafahamiana. Mpenzi wangu nana umekuja hapa tuongee tu yamalize. Unamshika hata kiuno, umekaa tu hivi rafiki yangu.
Tusitaki kuzinguana mwanangu. Wewe juzi hapo umeniita kwa mambo yako, mimi nakusikiliza tu fresh. Kwa hiyo kwa mambo yangu tu unajifanya unafoka na unaongea unaweza.
Ndio maana unanipa mimi ushauri, alafu kumbe wewe huna lolote. Ndio maana ushauri wako mimi sifanikiwi.
Hapo mtu tunakuelekezana, sisi mwanangu tunakuelewana, sijui wewe. Wewe mwenyewe una maswali yako. Mimi ndio ukiniita mimi nakuelekeza katika wako wewe kwa nini?
Sasa bora mimi wewe yule ni mtu wako, mimi yule namtongoza hata kunikataa sawa. Huyu mtu wako mnajuana nyinyi. Mnakaa mnaongea mpenzi nana nana. Fresh unatema tete rafiki yangu. Ndugu yangu leo katika siku za
Zumba, na maongezi na wewe. Nina maongezi na wewe. Unachojifikiria kitu gani? Hivi Zumba, unachojivunia sana kwenye maisha yako wewe ni kitu gani labda? Eh? Zumba, sinaongea na wewe? Unisikia ujeuri?
Wewe mjeuri, si ndivyo? Sasa nisikilize kwa makini. Tena naomba unisikilize. Yaani hilo sikio lako naomba ulitege vizuri sana. Sawa? Hizo saiti mila zako naomba unitegee hizo saiti mila zako. Nasema hivi, achana na mwanangu Zumba. Sawa? Kaa mbali na mwanangu. Sio, umenielewa? Yaani mambo yote umenifanyia, vitu vyote unanifanyia, vituko vyote tunasameana, lakini sio kwa hili. Kwa hili Zumba siwezi kukubaliana nalo. Siwezi kukubaliana na swala hili la kipumbavu. Sio, unanielewa? Nimekwambia kaa mbali na binti yangu. Umenielewa? Kaa mbali na binti yangu kabisa. Cheza na hao unaocheza nao, sio binti yangu. Tena ukome. Mshenzi mmoja wewe. Unajikuta nani kwanza hapa mtaani wewe? Eh? Unajikuta nani nakuuliza? Kaa mbali na binti yangu. Nimemaliza. Mshenzi wa tabia wewe. Wewe kama nani labda? Unajikuta nani kwa mfano?
Sawa, nimekubali, nitakaa mbali na mwanawe. Ngoja nikaoge, si unajua gengeni kule. Wewe, uvione. Umu.
Naona mshenzi kweli. Kutuharibia watoto hapa mtaani kwa sababu gani? Yaani huyu nitamkomesha. Yeah, nitamfanya kazi. Yaani we! Hey, yaani acheze na vitu vyote lakini sio acheze na mwanangu. Yaani huyu nitamkomesha huyu. Naona anijui eh? Yeah. Hey.
Niambie udugu wangu.
Salama. Afadhali nimekukuta.
Karibu.
Asante.
Niambie sasa.
Nimekumisi kweli.
Hata mimi pia nilikumisi. Karibu.
Asante.
Niambie.
Safi tu, sisi masomo yanaendelea vizuri. Hapo tu kule tuition tumepata mwalimu anafundisha huyo. Tunaelewa.
Kwa raha zako eh?
Ndio.
Hongera lakini si tupo tu hapa.
Asante. Asante shoga yangu, ila Zama, mimi nilikuwa nataka nikushauri kitu kimoja. Wewe unaonaje matokeo yakitoka uende 5 na 6 alafu zeni ndio uende chuo?
Ni wazo zuri, lakini mimi nilikaa nikafikiria kitu kimoja. Mimi nilikuwa naona niende chuo kwanza, then nikishapata cheti nitafute kazi nifanye, nitajiendeleza 5 na 6, sababu mimi ni tofauti na wewe. Bora hata wewe una baba na mama, mimi nina mama tu peke yake. Yaani mimi mama namhurumia sana, anapambana sana kwa ajili yangu na bado anaendelea kupambana. Hivyo basi nikiwa na vihela nitamsapoti kwa hatua nyingine kila hatua nyingine.
Sawa.
Starehe ya mambo
Poa.
na kuona
Niko na rafiki yangu hapa.
Zamzam ana masiara huyu. Naona mmepoa kabisa. Tupo hapa ndo nyumbani kwetu. Sasa nilikuwa na zawadi hapa. Unajua tena
Wewe vipi? Yaani kile kitu unachofanya ni kupokea pokea tu hivi, unajua hivyo hivi hivi wewe ukoje kwanza? Eh?
jamani, si zawadi tu.
Wewe naye kaa kimya. Zawadi zawadi kitu gani? Sitaki mazoea na wageni wangu, sitaki mazoea na marafiki zangu. Si unanielewa eh? Na endapo ukiendelea kuwazoea wageni wangu, nitakufundisha adabu. Na ondoka. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Nenda bwana, toka.
Muone kwanza. Na wewe. Unataka urafiki na mimi, usio unapokea vitu vya ovyo. Na kama ukiendelea na hiyo tabia yake, mimi usinijue kabisa na usije kuniomba ushauri wowote wa aina yoyote. Tena tumefika huko basi aishe, lakini sasa alikokuwa ananipa pipi tu na mimi namfahamu anakaa pale.
Ehe. Wewe vipi? Unajua tumekutafuta sana mwanangu.
Sikia mwanangu tukwambie. Yaani wewe sisi hatucheki na wewe. Ama zako ama zetu. Wewe umeyakanyaga mwanangu.
Tena umeatimba kinoma.
Sio unacheka, unataka tuchekesha nini rafiki yangu? Sisi tuko unacheka nini?
Hivi wewe unajikuta hodari wa kula mademu za watu, si ndio? Unajikuta hodari wa kula mademu za watu. Hapo nakuuliza unaangalia tu.
Sikia mshamba, mimi niko nakutafuta kitambo sana. Yaani nimehangaika mimi vyote nakosa kwa ajili yako wewe. Sasa ni hivi, kwa usalama wako kisiharibike kitu chochote. Ongoza tunapotaka sisi.
Unacheka unaonyesha dharau wewe. Unaleta dharau.
Sisi tunaongoza tunacheka cheka nini? Tunakwambia ongoza huku. Ah, oa mwanetu. Ongoza tukamalizane.
Oya. Mimi siongeagi mara mbili. Twende tupeleke akapate chai huyu.
Ongoza. Yaani mwanangu sisi nakwambia mwanangu, hadi kiusalama ongoza tunapotaka sisi. Tuondoke wewe wewe twende. Tunaondoka shamba sisi. Watu tuna barida. Sisi poa. Twende huku usiniangalie mimi. Twende. Sisi kitamu tunahangaika kwa wewe na wewe umekuwa nani kwani? Wewe nani? Kila mtu wani wewe nani?
Unachoboka tu.
Nyosha mzee.
Unamtia mimba au sio? Unachukulia hizi. Sasa leo unaenda kukalia huko.
Mzee umekuwa nani kwani?
Unaukalia.
Wewe umekuwa nani mzee? Wewe umekuwa nani kwani?
Oya wai wewe.
Wewe unaangalia tu ndio utakupasua mwanangu. Ongoza mbele huko.
Hapo nakutia basi wewe.
Wewe chukulia poa nini?
Atukimbie huko.
Unapi? Yaani mimi nakosa mambo yangu kisa wewe. Wewe umekuwa nani mwanangu? Tupite huko. Kwa tunyoshe hivi.
Anduku.
Eh. Unachukulia poa nini?
Wewe unajua jinsi gani nahangaika huyu.
Poa wewe twende huko. Poa, amka mbele.
Anataubishi. Anataubishi.
Kwani kila siku kukosea wewe babu. Wewe umekuwa nani? Sisi tunakosa furaha kisa wewe. Poa, hebu tembea mwanangu, wewe umekanyaga. Ongoza huko.
Tusikilizane basi.
Nani akusikilize wewe? Nani akusikilize?
Mbona mkuku mkuku tutafika mpaka wapi?
Wewe tukusikiza nini?
Wewe unachukuliaje?
Mimi na zawadi hapa.
Nani umpe zawadi?
Hii hapa.
Chukua vitu vyako.
Haina shida. Kumbe mtu mzuri. Umeona?
Chanazi.
Zamzam.
We Chanazi wewe.
Oh, tumefikaje hapa?
Mwenye sielewi mwanangu.
Umefikaje simu niko na yule kaka wa kibanda kule?
Uko na kaka kibanda?
Eh.
Wewe tunaenda wapi?
Yaani nachokupendea wewe, yani the way ulivyo, yani hivyo ikipota ile unabebeka. Umeona? Nilikuwa ninatokea kukubeba yani. Umeona?
Mimi bado nasoma.
Ah. Haina shida, nitakusomesha, nitakuendeleza hadi chuo kikuu. Kubwa tu ukinikubalia, yani nipo tayari kukusomesha, nitakulipia.
Hapana, haiwezekani.
Ah, jamani. Ah, poa, haina shida. Sema nilikuwa nimekuletea kazawadi. Hii hapa. Kipota wewe. Umeona? Na
Asante.
Di, vipi? Mbona leo hauko sawa?
Sijui hata ni
Nani tena huyo?
Zumba.
Zumba tena? Hivi kwa nini leo kanipa usajili mpya? Zumba wewe?
Wakati zangu narudi nikamkuta akasimama na mtoto tena mdogo. Yaani anifikii kwa chochote, kwa lolote. So
Sasa sikiza nikwambie. Sasa hivi Zumba achana naye. Kaa utulie, atakapoona umuhimu wako atakutafuta. Yaani usimfuatilie kwa chochote, mwache.
siwezi kukaa mbali naye, ndio hicho anachonivuruga akili yangu.
Ndio maana nakwambiaje, muache kwanza, usimtafute, muache hivyo atulie kwanza. Atajiuliza yeye mwenyewe kwa sababu gani umemkuta kule, lakini hujamuuliza, hujamfanya kitu chochote. Kwa hiyo sasa hivi na wewe muache.
Sawa, nitafanya hivyo kama nitaweza.
Subiri hapo nitakupigia. Njoo hapa, njoo hapa mwanangu. Wewe unaifanya mwanangu.
Mbona unanivutavuta hivyo sielewi.
Leo pale nimekuta msimama nani?
Sikia Dija, nikwambie, sio kila anayesimama na bwana wako anamtaka. Umenielewa?
Hivi wewe cha maana tu wewe na yule unaongea naye nini mpaka mkaelewana?
Yule sana anauza genge pale.
Kwa hiyo kama anauza genge kwa nyanya sasa hivi anatembea nazo, si ndio? Vichochoroni ndio anauza genge, si ndio?
Kwa kusimama naye namtaka au?
Wewe kwamba kama vile hakutaki hivi ungempa salamu ungepita hivi ungepungukiwa nini wewe? Ungepungukiwa nini kuliko kusimama simama naye vichochoroni?
Tumekutana, tumesalimiana, sio kwa ubana, sio kama vile unachokijua.
Kusalimiana subiri. Kusalimiana ukimwambia mambo ungepita isingefaa.
Sio kwa kila anayetembea, kila anayeongea naye eti anamtongoza. Kwa hiyo unamaanisha kwamba tusio tunaongea naye au?
Sasa nachokwambia, ukimwona muone kama kituo cha polisi. Upo, muogope. Nakupa onyo. Sasa nikukuone tena siku nyingine
Hapo utanifanya nini?
nachokufanya.
Punguza wivu shoga yangu.
Ah, wivu muhimu ndugu yangu. Kama kakaangu mimi au sio na wivu.
Mimi siwezi kukuibia bwana yako. Bwana gani kwa mfano?
Unaona huyo kwa kipipi tu anaanza kuchekesha chekesha kama vile mwanamzoea. Moko.
Hatari.
Hatari na nusu.
Kwa hiyo ulifikiria kwamba nikipewa nisipokee au?
Usipokee kwa nini upokee? Kwa nini upokee?
Halo.
Kwa hiyo sasa nachotaka kukwambia ni kuona tena jichekeshe chekeshe tena anakupa kipigo jichekeshe kama nzuri nitachokufanya utafurahia.
Hapo kwenye kazi yako. Yaani nakutaka tu usogelee ongee na hapo kwenye kazi yako. Mwanamke umekubali. Na ndio mtauni tawanyoosha mdogo mdogo. Unyeshe nani? Thubutu.
Sio sigara. Haina wateja wanakuja hapa. Nisamee lakini. Sawa. Haina shida mwanangu, sema nini? Karibu tena.
Unachoshtuka wewe kubwa mno kipi? Haya, yule unaona usajili mpya nani yule?
Adija, ni mangapi nakwambia niseme ofisi vitu vingine vya kuongelea nyumbani.
Kana wewe ulisimama na yule demu nje, ulisimama na yule demu ndani.
Ndio maana nakwambia uje nyumbani kule tuamalize, usije hapo ofisini kuna mazingira.
Nijago nyumbani ndo nini? Ndo nini? Wewe nakuonaona unanipanda sana kichwani, si ndio? Hmm? Yeye bai kuzalisha na watoto pale mtaani simaindishi, umesikia?
Aka yule mimi sijatembea naye.
Ah, kanuni unachoshtuka hapo nini?
Mamake alikuwa msibani mzisha, mimi nilikuwa nimepeka kule mama wa yule.
Hujatembea naye pale umesimama naye nini? Kwa hiyo wewe ndo mmalizaji mazishi. Naongea na wewe. Hivyo
Basi sawa, nakuomba basi uje nyumbani tuamalize.
nije nyumbani nini? Na hapa hapa tumalize hapa hapa. Tena kwa sasa hivi labda ninachokupa onyo. Yaani kwanza sasa hivi sitaki mazoea kabisa katika maisha yangu. Usijichekeshe tena ukome, umesikia?
Sio mbaya Adija, nimekuletea zawadi.
Hey.
Wewe. Pia
Toka hebu uko. Zadi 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 za nini kila muda zadi zadi, tena ukome kuifanya mimi unanizoea zoea. Ah, tu kumuoga.
wewe umeona